Naitwa Ana Salum Bahola. Mimi bwana, nina changamoto na wanangu wawili wana changamoto ya afya ya akili, ila kuna kituo kimejitokeza kimenisaidia kuwalea hao watoto, wanasomeshwa, namshukuru Mungu kwa hilo. Pili, mimi mwenyewe hapa nikapata changamoto, nikajua labda nilipopokelewa na watoto wangu naweza nikajimudu kimaisha, lakini sivyo nilivyotarajia. Nikapata changamoto, nikaanza kidole, kidole kikatolewa, mwisho wa siku nikaumwa mguu, mguu nao ukaanza malengelenge, malengelenge yalipokuja kutokea, nikapelekwa Mwananyamala, wakawa wamenifunga. Baadaye dokta alipopita kuja kunifungua akagomba sana, akasema kwa nini huu mguu mmeufanya hivi, mnataka mgundue nini? Mwisho wa siku dokta akasema mguu upeleke ukakatwe. Kwa kweli nikakatwa ule mguu. Bahati nzuri Mungu ni mwema, kanisaidia, nimepona. Ila namshukuru Mungu, na hapa nilipo nyumbani, hapa ninapokaa nimepanga kodi nalipa 20,000 na sina mtu mwingine wa kunisaidia, ila tu ni Mungu pekee ndo anayenipigania na anayenitetea katika swala zima la maisha yangu.
Pengine sasa kama kuna mtu anajitokeza anatamani kukusaidia, ungependa kusaidie nini?
Ningependa anisaidie malazi, yani kuhusu kodi, au kama kuna mwingine ataguswa na Mungu, kama ana eneo anaweza pia akanipatia hata pa kujenga chumba kimoja na sebule tu hivyo. Haya, kama ndo hivyo, au labda kuchangia kodi, Mungu aweze kunisaidia nipate mtu wa kunisaidia kunilipia kodi na mambo mengine yanayohitajika.
Kwa hiyo kwa ufupi ukianza kusema kwamba uligunduaje kwamba mguu una shida au ilikuwaje na ulifikaje hospitali na unasema huna kitu chochote?
Hospitali nilifika kwa neema ya Mungu baada ya kuja ndugu zangu wa kiroho kunisaidia kunipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali kule wakakabidhi, walivyonikabidhi pale, basi ilibidi nesi achukue statement kuchukua nani, kusema kuwa tumeleta huyu mtu hana ndugu, yaani ustawi wa jamii ndio alionilipia.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ana Salum Bahola.
Ana Salum Mahola. Umesema mume wako yuko wapi?
Mume sina mume, baada ya kuwa na watoto hawa changamoto alinikimbia.
Na kituo gani kinacholea watoto wako?
Watoto wanalelewa Ifakara,
Kituo kinaitwaje?
Bethlehem.
Niko hapa kwa Mama Lucy, ni rafiki yangu wa siku nyingi, lakini amepata changamoto. Nimeona nikushirikishe na wewe ambaye unanitazama hivi sasa. Mama Lucy kama alivyojieleza na watoto wawili ambao wana changamoto na kuna kituo kimempokea kuwalea. Lakini baada ya kupokelewa watoto, yeye pia amepata changamoto, ameondolewa mguu na ana shida ya sukari na hana msaada wowote. Hiyo ni kwa ufupi tu, lakini mimi katika kuadhimisha mwaka mmoja wa tangu mume wangu afariki, sasa nimeona nishiriki katika kumsaidia Mama Lucy kwa chochote ambacho nitakuwa nacho, kwa maana ana jukumu la kulipa kodi na ana mahitaji mbalimbali kama binadamu. Nimeona nikushirikishe nawe unanitazama hivi sasa ili tuweze kusaidiana kumshika mkono Mama Lucy ili naye ajihisi kama binadamu mwingine. Mama Lucy ameeleza amepata changamoto ya mguu baada ya kupata malengelenge kwenye kidole na alipoenda hospitali ikalazimika kuondolewa mguu huo kama unavyomuona hapa. Basi nakukaribisha ushirikiane nami katika kumshika mkono huyu. Mimi jina langu ni Zaituni Mkwama ama Mrs. Shaw au Mrs. Antimi Leonard Ibrahim. Karibu.